Kubali huo ujumbe, penda usipende, kubali huo ujumbe. Kubali huo ujumbe, maana ikiwa chombo chako si kisafi, hizo baraka zitaingia wapi? Uponyaji utapenya wapi? Upendo utapenya wapi? Kama moyo wako hujakaa vizuri, upendo utaingiaje? Nataka uweke moyo wako vizuri mbele za Bwana. Inatakiwa uache kila kitu ambaye sio mpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Waefeso 5 ule mstari wa 6. Ni neno ambalo tunalisoma kila wakati, lakini neno la Mungu halizoeleki. Ni jipya kila wakati, ni jipya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu kuwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini mpendezao Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa giza, bali muyakemee, kwa kuwa mnayatenda, kwa kuwa yametendeka kwao kwa siri, ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirishwa ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Na Kristo atakufanya nini? Atakuangaza. Mtu asiwadanganye. Usikubali kudanganywa mtu wa Mungu katika wokovu uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kugeuzwa na adui. Usikubali kudanganywa hata na uovu ulioko ndani yako. Siku ya leo Bwana anasema geuka. Mgeukie Kristo Yesu. Ni mambo mengi tunafanya kwa siri, hayaelezeki, ni aibu. Tunalia kila wakati, lakini tunazuilia baraka zetu ni sisi wenyewe. Maana tuna mambo ya aibu ambayo tunayafanya. Tuna mambo ya ulevi tunayafanya. Tunapigana sisi kwa sisi kwa siri. Haleluya. Haleluya. Usichukie mtu wa Mungu. Ni wakati wako kutengeneza njia kuelekea mbinguni. Ni wakati wako kutengeneza chombo chako kiwe kisafi. Ni wakati wako kutengeneza moyo wako ili Yesu akapate kuingia. Acha mambo ya siri ya aibu unayofanya. Hakika yuko Mungu anaye sirini. Anakuona wewe mtu wa Mungu. Utasema ya kwamba hakuna. Utasema huyo anapayuka tu. Hili neno halijaja kwa akili zangu, bali yuko aliyeleta hili neno, yuko aliyekabidhi hili neno, akasema waambie watu wangu. Akasema waambie watu wangu. Waambie watu wangu. Na ninasema siku ya leo, Bwana tu amesema, na siku ya leo nimenena kwa jina la Yesu. Na mbingu zisikie na anga isikie. Haleluya. Usichukie mtu wa Mungu ili uweze kutengeneza mambo yako. Huwezi ukajua ni yupi aliyekwenda kudanganywa siku ya leo. Huwezi ukajua ni yupi anaenda kubadilishiwa njia. Ndio maana hata baraka zetu zinachelewa. Ni njia zetu si sahihi. Haleluya. Akasema ya kwamba pale B, kwa kuwa kwa sababu ya hayo ni hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Kwa nini amesema itawajia wana wa uasi? Kuna uasi unaofanyika kwa siri. Usichukie, rudi mtazame Kristo, usijichanganye. Usijichanganye kwa chuki, usijichanganye kwa hasira, usijichanganye kwa ulevi, ulevi unaofanyika kwa siri, usijichanganye mtu wa Mungu. Yesu anahitaji kanisa iliyokaa vema. Yesu anahitaji moyo uliokuwa shwari. Moyo Yesu Wako mtu wa Mungu, tafakari ni wapi ambao unakoshindwaga kutoka, ili siku ya leo uandike ilo hitaji linalokutesa kila wakati. Uandike ilo hitaji ambalo kila wakati unataka kuacha lakini unashindwa. Ni kitu gani hicho ambacho kinachokusumbua unatenda dhambi? Ni chuki? Ni hasira? Ni udhulumaji? Ni magongano? Ni mafarakano? Unagonganisha watu? Unaiba? Kuna wizi? Nyumba ndogo? Kwa waganga tunaenda? Wewe peke yako unajua. Tengeneza njia yako. Andika leo hicho kinachokusumbua kila wakati. Andika, usiogope, hata mimi ninayo. Andika, usiogope. Ni kitu gani? Ni ulevi wa siri? Ni usengenyaji? Ni chuki? Andika. Ni chuki ndani ya kanisa? Andika. Ni miungu ya kweli inaharibu kazi ya Mungu? Andika. Siku ya leo itakuacha. Ni umasikini? Andika. Sema hiyo karatasi ulionayo ya kwamba mwambie siku ya leo hii roho lazima iniachie. Haijalishi ni ulevi wa siri ninayo. Haijalishi ni nyumba ndogo ambayo nilionayo. Haijalishi ni mafarakano ndani ya ndoa ulionayo. Iambie leo, siku ya leo utaniachia leo. Iseme tu mwenyewe hapo, maana yuko Roho Mtakatifu mchambuzi. Huwezi hata kumficha chochote. Huwezi kumficha hata saa moja. Hata ukiwa unavuta bangi kwa siri, Yesu anakuona. Hata kama umetoka gesi ya Yesu anakuona. Ni kitu gani ambacho utaweza kumficha Yesu? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ndio maana tunaitwa wana wa uasi. Tusije tukaingia katika hiyo hali ya uharibifu. Tutoke tuwe wana wa nuru. Turudi tuwe wana wa nuru. Kubali kuwa mwana wa nuru siku ya leo, maana giza haizai chochote. Giza huzaa uharibifu, giza huzaa uovu, giza inazaa uovu, giza inazaa magonjwa na inazaa na mapepo ndani yako. Ndio maana mapepo yaishi ndani yako. Ni kwa sababu gani? Kuna giza iliyojikita ndani yako na ina uhalali ndani yako, kwa sababu kuna giza, na giza inafuata giza lake mwenyewe. Haleluya. Jitafakari, ni kitu gani unachofanya kila wakati lakini haiendi. Kuna giza iliyojificha kwa siri, tusidanganyane. Kuna giza iliyojificha kwa siri. Ndio maana uvuki, ndio maana hakuna maendeleo, ndio maana upokei baraka zako, ndio maana uponi. Kuna giza iliyojificha kwa siri. Mwambie Baba, yamkini sijui. Kuna mambo ambayo wengi hatujui yametendeka kwenye ardhi ambayo tupo. Mwite Yesu ili aangamize. Kwa kupitia wewe hiyo hali itaondoka.